Kenya.
Okay.
Ndio.
Safi sana. Kwa hiyo wewe ni mwenyeji sana kule Kenya.
Sio Kenya nzima, kiasi tu.
Kiasi tu. Okay, sawa. Tumeona mmetambulika mpaka sasa. Unapotaja Zabron Singers kila mtu anawafahamu vyema sana.
Ndio.
Macho yangu yalikodoa kule YouTube miaka kadhaa huko nyuma, nikawa naona yani sioni channel ya Zabron Singers, lakini wimbo upo ndani kwenye YouTube. Yaani unaona jina la mtu mwingine alafu wimbo wenu uko ndani. Na hii si tu kwa Zabron Singers na kwa waimbaji wengine miaka ya nyuma unashangaa tu wimbo wako umeshawekwa YouTube. Hili swala ilikuwaje yani Zabron Singers wimbo ukawekwa na mtu mwingine na sio nyinyi?
Kwanza unajua unanikumbusha mbali. Huo mwaka 2012 baada ya kutoa ile nyimbo ya kwanza na wakumbuka.
Ndio.
Tulikuwa tukiona nyimbo inachezwa kwenye TV TBC1.
Yes.
Nakumbuka mara ya kwanza tunajiona kwenye TV.
Ndio.
Tunasikia inachezwa, tunapigiwa simu.
Yeah.
Tuliamshana saa 12.
Wimbo huo
Kwamba jamani, na leo sisi tumeonekana kwenye TV.
kwenye TV. Ah, hatari wewe.
Unaona sasa?
Ndio.
Same applied kwenye hii issue ya wimbo kuonekana kwenye YouTube.
YouTube channel. Yes.
Hicho pia mara ya kwanza tunaona ilikuwa ni mwaka 2013 kama sikosei.
Ndio.
Tukashangaa mtu anatuambia, bwana, unajua nyimbo zenu zinapatikana YouTube. Kwetu tukalichukulia kuwa ni kitu yani maendeleo.
Yes.
Kama kumbe tuko mtandaoni, yani mtu anaweza kutuona mtandaoni.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulifurahia, lakini hatukujua kiukweli kwamba ni nani kaweka na kwa nini kaweka na kuna faida gani.
Yaani mkusoma hata pale yani kwamba wimbo wetu uko kwenye account, yani kwenye channel ya amkusoma pale, kwa mnaona tu raha tuko YouTube.
Na yule jamaa ile nini, yule jamaa alikuwa anaitwa Bachema, alikuwa ameweka hizo, ni mtu wa Nairobi pia.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo baadaye sasa ndio tumejua faida ya kuupload nyimbo YouTube na faida ya kazi kuziweka kwenye mtandao na nini na nini.
Yes.
Basi tukawa tumeshughulika na hayo mambo, tukabaki kuwa na channel yetu.
Okay.
Ndio.
Ilitumia muda gani mpaka kuja kuwa na channel yenu mpaka kutoka kule ambapo mlikuwa?
Tumeanza recording mwaka 2006, mwaka 2010 na no, yes, mwaka 2016 ndo tukaweka nyimbo YouTube.
Ndio. Yes.
Sasa kuna miaka 10 hapa katikati.
Du, mingi sana hiyo ese.
Yeah.
Okay, sawa. Yote kwa yote naamini sasa hivi mnanufaika na kazi zenu kwa sababu ziko mikononi mwenu na mambo yanaenda vizuri sana. Okay, mwaka jana Zabron Singers bana mlipata mwaliko mkubwa sana na unatamani tuuzungumzie leo kwenye Church Breakfast pale nchini Kenya wakati wa uapisho wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Ilikuwaje kuwaje, yani mliupokea pokea vipi kwanza huu mwaliko mpaka mkatua pale katika zile shamra shamra?
Mwaliko kwanza, chanzo cha mwaliko ilikuwa ni wimbo wa Mkono wa Bwana.
Ndio. Okay.
Na hata wakati tunapokea mwaliko ulikuwa na maelekezo kwamba mmeitwa kwa ajili ya jambo moja tu, kuimba wimbo mmoja tu wakati wa maadhimisho ya kuapishwa kwa rais, na wimbo wenyewe ni Mkono wa Bwana.
Ndio. Yes. Kuapishwa. Ndio.
Kwa hiyo kilichotufanya twende kule ni huo wimbo wa Mkono wa Bwana, ndio walitaka tukauimbe mbele ya Mheshimiwa Rais.
Okay.
Kwetu tulilibeba kuwa ni swala kubwa.
Yeah, kabisa.
Of course, hata kama angelikuwa ni nani anaishi kwenye ulimwengu angeliona kuwa ni swala kubwa.
Mbele ya marais
Na kitu ambacho kilikuwa ni watu wengi, sisi sio wa kwanza, sio wa kwanza kualikwa labda na Mheshimiwa Rais.
Ndio. Yes.
Kuna waimbaji wengi wamewahi kwenda Ikulu kuimba, wamealikwa na marais tofauti tofauti, lakini pia ya kwetu ilikuwa ni na uzito fulani hivi, yani sisemi kwa sababu ninajisifu.
Ndio. Yes. Ndio. Yeah.
Ilikuwa ni kwenye kuapishwa kwa rais, na kulikuwa na marais zaidi ya 28 kutoka kwenye nchi zingine tofauti tofauti.
Oh, wow. Wengi sana sasa.
Kwa hiyo akiwemo na rais wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kiukweli kilikuwa ni kitu kikubwa sana kwetu.
Okay. Mkamwakilisha pia mama vizuri sana.
Ya kabisa, tena vizuri sana.
Okay, sawa. Niliona pia Mheshimiwa William Ruto alisimama akaanza kuimba pamoja na nyinyi.
Yeah.
Ilikuwa poa sana. Lakini kubwa zaidi nimeona bendi ya jeshi pia ilipiga bana zile saxophone zao nini. Walipiga mkono wa Bwana. Ile ilikuwa ina maana gani kwenu nyinyi?
Unajua kuna nyimbo ya Zabron niliandika inaitwa Na Kutuma Wimbo.
Ndio.
Historia ya ile nyimbo ni kwamba ni zao la Mkono wa Bwana.
Yes.
Baada ya Mkono wa Bwana kufahamika, yani mimi mwenyewe nikawa ninashangaa kwamba yani ukienda kwenye baa nyimbo inachezwa, ukienda kwenye harusi nyimbo inachezwa, ukienda Kariakoo nyimbo inachezwa, kwenye mwaka mpya nyimbo inachezwa, Mkono wa Bwana.
Ndio. Yeah. Oh yes. Ndio. Ndio.
Unaelewa eh? Ukipita kwenye nyumba za watu nyimbo inachezwa. Sasa mimi nikawa nimepata wazo kwamba ni kweli uimbaji